Tena. Tabia ya binadamu kama uchimbaji wa changarawe, ukataji wa miti na uwindaji haramu wa wanyamapori zimedaiwa kuwa chanzo kuu cha kutoweka kwa baadhi ya wanyamapori kwenye ramani ya dunia. Na kama anavyoarifu mwandishi wetu Nicholas Mbai, idadi kubwa kunradhi ya wanyama katika hifadhi za wanyamapori kama Athi Kapiti, kaunti ya Machakos, inaendelea kupungua, jamii zikitakiwa kukumbatia uhusiano mwema baina yao na wanyamapori.
Kwa mbali kamera zetu zinanasa ndege hawa katika hifadhi moja ya wanyamapori eneo la Athi Kapiti Plains wakionekana wenye furaha, lakini hawajui hatari inawakodolea macho jua litakapojua, kama anavyoeleza Joseph Jero, mlinzi wa wanyamapori eneo hili.
Wale watu wanakuanga wanakuja usiku na sio mtu mmoja, saa zingine wanakuja hata watu 20, watu 10, na kuwatoa pale ama kuenda kuondoa inakuwa sio kazi rahisi. Wengi huwa wanakuja kutoa hiyo mchanga, sio watu wazuri sana, kwa sababu wakati utaenda pale kitu ya kwamba wanapepanga mapanga, wanapepanga hata wengine wanabeba mishale, ni kitu ya kwamba huwezi enda pale peke yako.
Ndio taswira kamili katika hifadhi nyingi za wanyamapori nchini. Tabia za binadamu hususan eneo la Athi Kapiti Plains, wachimbaji changarawe wanadaiwa kuwaua wanyama usiku wakitafuta changarawe ambayo biashara yake imeshika kasi.
The sand harvesters, once they come to your land or to your place and they dig those holes forcefully without permission, the challenge for us when we are monitoring wildlife, because for one, the holes are so deep, they are big, and whenever a giraffe or any other animal passes by, can just fall down and then can break their leg.
Wale watu wasipotoa mchanga, wakipata mnyama huwa wanaua na wanapeleka, wanaenda na wanabeba ile nyama wanaenda naye.
Madai ambayo yanaibua wasiwasi mkuu kwa mjibu wa washikadau katika uhifadhi wa wanyamapori wa Athi Kapiti Conservancy Association kaunti ya Machakos, na ni kwamba baada ya kufanya hesabu wamegundua kwamba baadhi ya wanyama wanapungua.
Numbers going up, like the giraffe and some of the eland and zebra species are going up, but we're also seeing decrease in some species. We are not seeing any increment in the Kongoni, the wildebeest, and also some other smaller species.
Sasa wakitoa wito kwa jamii jirani kuanza uhusiano mwema na wanyamapori ili kusaidia kutunza uwepo wa wanyama hao.
The importance of us having this, especially the ninth count, was to be able to make sure that we are able to see our numbers are growing or not.
Nicholas Mbai, Runinga TV47, kaunti ya Machakos.